Asante sana kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu tuendelee na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Ezekiel Mwambopo. Karipio la serikali sasa hili hapa, ambapo kupitia waziri wa afya, maendeleo jamii, jinsia, wazee na watoto Bi Ummy Mwalimu amewataka wanaume wote waliooa wasichana wenye umri wa kusoma kuachana nao mara moja kabla ya sheria mpya ya elimu inayokataza kuoa ama kumzalisha mwanafunzi haijaanza kutumika. Beatrice Eric ana undani wa taarifa hiyo.
Waziri Mwalimu ametoa onyo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani yenye kauli mbiu isemayo uwekeza katika wasichana wenye umri mdogo, ambapo amesema licha ya kupitishwa kwa sheria hiyo ambayo baadhi ya watu wameonekana kuipinga, bado imeonekana kwamba itawalinda watoto wa kike wachache ambao wako kwenye mfumo rasmi kwa maana ya shule na kuacha watoto walio wengi ambao hawako kwenye mfumo rasmi. Katika kuhakikisha watoto wote wanapata haki sawa na wanalindwa na sheria, wizara hiyo imekusudia kupeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa ili iweze kulinda pia haki ya mtoto ambaye hayuko kwenye mfumo rasmi, pamoja na kufanya juhudi za kukutana na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kupitia mitaala yake ili kuweza kuingiza suala ya elimu ya uzazi shuleni, hatua ambayo itasaidia kuwafanya watoto wajitambue wakiwa bado wadogo na kukabiliana na matatizo hayo.
Tumeweza kuongeza, yani wasichana wa Tanzania wanaopata mimba za utotoni wameongezeka kutoka asilimia 23 mwaka 2010 mpaka asilimia 27 mwaka 2015. Hili jambo kama serikali hatuwezi kulikubali. Lakini nataka nirudi kwa jamii, wazazi, walezi. Wamechukua hatua gani za kuhakikisha tunatokomeza ndoa na mimba za utotoni kwa wasichana wetu?
Katika siku hii tunahitaji kupaza sauti zetu na kuelekeza nguvu kwa haraka katika masuala ya idadi. Mwaka huu kuwekeza katika wasichana wenye umri mdogo ni kama moja ya vitu vikubwa zaidi juu ya ajenda ya maendeleo ya wakati wetu.
Tunatambua kuwa kuna hazina kubwa ya nguvu inayoweza kuibuliwa kutoka kwa vijana wa kike endapo watawezeshwa na kujengwa na kujengewa mazingira ya kutumia vipawa vyao vizuri zaidi.
Shirika letu la Marie Stopes, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa serikali katika kuhakikisha kwamba huduma za uzazi wa mpango zinawafikia akina mama wote hapa nchini, lakini hususan kwa vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 19.
Tanzania imetajwa kuwa ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kukabiliwa na tatizo la mimba na ndoa za utotoni, ambapo mikoa ya Katavi, Tabora na Simiyu imetajwa kufanya vibaya katika kukabiliana na tatizo hilo, huku mikoa ya Dar es Salaam na Kilimanjaro ikifanya vizuri. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.